Jeshi la Zimamoto mkoani Rukwa kwa kushirikiana na hifadhi ya msitu wa Mbizi wametoa mafunzo ya kudhibiti na kuzuia majanga ya moto kwa vijana 100 kutoka katika kamati ya mazingira ya vijiji vinavyozunguka hifadhi ya msitu wa Mbizi ili kusaidia kutunza mazingira dhidi ya uchomaji moto. Awali Baraka Chelela ambaye ni msaidizi wa mhifadhi mkuu wa msitu wa Mbizi akaeleza malengo ya mafunzo hayo yaliyofanyika kwa muda wa siku 4 kuwa ni pamoja na kushirikisha jamii katika kulinda mazingira ya msitu, huku Constable Johnston Seme kutoka kitengo cha elimu na mafunzo kwa umma katika jeshi la zimamoto na uokoaji akatoa wito kwa wananchi kufuatilia mafunzo yanayotolewa na jeshi hilo ili kuepukana na majanga.
Na kama tunavyofahamu, kumekuwa na kipindi kinapoanza kipindi cha kiangazi, kunakuwa na matukio mengi ya moto, hasa unaotokana na wananchi kuandaa mashamba na matukio mengine. Hivyo tumeona umuhimu wa kuwashirikisha wananchi na jamii inayotuzunguka ili kuweza kupambana kwa pamoja kuweza kuzuia matukio ya moto pale yanapotokea, ili tusiweze kupoteza rasilimali ya miti na misitu ambayo tumeipanda kwa gharama kubwa.
Lakini pia tunapenda tu kutoa ushauri kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wananchi wajitahidi sana kufuatilia elimu tunazozitoa kwa njia mbalimbali ili waweze kujua ni namna gani wanaweza kukabiliana na majanga mbalimbali. Lakini pia kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kamishina wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji anatuhamasisha wananchi kwa ujumla, lakini pia pamoja na askari wake kuhakikisha kwamba tunajitahidi pale yanapotokea majanga, tunadhibiti mapema kabla hajaleta madhara makubwa. Ndio maana tunahusika kutoa elimu kwa wananchi na kwa umma kwa ujumla.
Zoezi tulilolifanya leo la kuchoma msitu limenijengea uwezo wa kuwa imara. Hata siku nyingine moto unapowaka ni rahisi kwenda kuuzima kwa haraka. Wananchi wote, wakubwa kwa wadogo, walinde mazingira kwa manufaa yao wenyewe ya baadaye na vizazi vingine vijavyo.
Alikuwa anavuta sigara, hata kama hajatupa ile sigara, nina uwezo wa kumwelimisha kwamba endapo unapita kwenye msitu huu wa Mbizi, yani hifadhi kwa ujumla, ni vizuri kwanza usivute kwenye hifadhi. Lakini pia hata ukiwa unavuta basi uwe makini, at least basi uwe na hash tray kiasi kwamba zile cheche ambazo zinaweza zikaruka basi ziweze kukaa kwenye ile hash tray ili kuweza kuzuia kusababisha moto ambao unaweza kaathiri msitu.
Pia tunapata manufaa ya mbao. Vile vile kuna dawa mbalimbali zinazopatikana katika msitu wa Mbizi ambazo zinasaidia wananchi.